Mpendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Frater Robert Nestori Mazigo toka Jimbo Katoliki Morogoro. Nasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea. Niko mwaka wa 4 wa masomo ya teolojia. Karibuni kwenye tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2020, mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka kwenye waraka wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 2 aya ya 12 hadi ya 17, na somo la Injili linatoka kwa mwinjili Luka sura ya 2 aya 36 hadi ya 40. Karibuni tusikilize Injili. Palikuwa na nabii mwanamke, ndiye Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri. Alikuwa mzee sana. Kwanza baada ya uwanawali wake aliishi na mume wake miaka 7, kisha akawa mjane mpaka umri wa miaka 84. Alishinda daima hekaluni akimtumikia Mungu kwa kufunga na kusali usiku na mchana. Naye akafika saa ile ile akamtukuza Mungu na akawasimulia habari zake wote walioutazamia ukombozi wa Yerusalemu. Basi walipotimiza yote yaliyoamriwa katika sheria ya Bwana, walirudi Galilaya mjini kwao Nazareti. Mtoto akakua, akaongezeka nguvu, akawa amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, bado tunaendelea na oktava ya Noeli, ikiwa leo ni siku ya 6. Kwa namna pekee, masomo yote ya leo yanatuelekeza kukua kiroho kwa kumpokea Kristo Masia. Sehemu ya Injili tuliyosikia hivi punde inamalizia simulizi ya Bwana wetu Yesu Kristo ya kutolewa hekaluni. Tunasikia habari za Nabii Ana, mwanamke mzee sana aliyeshinda akisali na kufunga hekaluni wakati wote. Nabii huyu anamtukuza Mungu kwa zawadi ya Masia, mkombozi wa kweli wa taifa la Israeli. Ana maana yake neema kwa Kiebrania, mtoto wa Fanueli, ambayo pia maana yake ni uso wa Mungu. Kwa maneno mengine twaweza kusema kama lilivyo jina lake kuwa Nabii Ana anajaa furaha kwa sababu katika uzee wake wenye heri anapata bahati ya kujaliwa neema ya kuona uso wa Masia ambaye ni Mungu Mwana. Na hii ndiyo furaha yetu sisi sote katika maadhimisho ya Noeli kipindi hiki, kumshukuru Mungu kwa kutupatia zawadi ya Masia na kuona uso wake yeye aliyetoa mwili na kukaa pamoja nasi kama mwanadamu. Mpendwa mtazamaji, katika somo la kwanza Mtume Yohane anawaandikia ujumbe watu waliowagawa katika makundi matatu: watoto, vijana na wazee. Lengo la mtume halikuwa kuonyesha makundi haya kwa kigezo cha umri, bali kulenga makuzi ya mtu na ukomavu wake katika kumjua Mungu, kuzishika amri zake na kuziishi kwa matendo, na yanaonekana kwa kuishinda dhambi. Watoto ni wale wote ambao wako katika hatua ya kwanza kabisa ya uhusiano na Mungu, ambapo mtu anajitambua kama mtoto mdogo mbele ya baba yake ambaye ni Mungu, na kuwa tayari kumsikiliza na kufuata maongozi yake. Vijana ni wale ambao wako katika mapambano dhidi ya uovu, wanasifika kuwa na nguvu, lakini wako katika hatari kwa sababu mara nyingi hujiamini kupindukia na kuanza kutumainia nguvu zao. Na wazee ni wale wote waliokomaa katika imani, wana sifa ya kuwa na elimu ya kutosha kuhusu Mungu na kazi zake, wana uzoefu wa kumtumikia Mungu maisha yao yote, kwa mfano wa Nabii Ana mpaka kuufikia uzee wenye heri.
Msiupende ulimwengu. Ndio ujumbe wa Mtume Yohane kwa watoto, vijana na wazee. Ni ujumbe wa Mtume Yohane kwetu sisi pia, ili tuweze kukua kiroho. Tunaalikwa kuyakataa yale yote yanayopinga utawala wa Mungu katika nafsi zetu na maisha yetu, ili tupate nafasi ya kuungana na Mungu kupitia Masia aliyezaliwa mioyoni mwetu kipindi hiki cha Noeli. Lengo ni kukua kama vile mtoto Yesu alivyokuwa, akaongezeka nguvu, akajaa hekima na neema ya Mungu. Vivyo hivyo nasi maadhimisho haya ya Noeli yatusaidie kukua katika hekima ya kimungu na kimo cha kiimani, ili neema ya Mungu ibaki nasi daima, tupate kuwasimulia watu wote habari za Masia mkombozi wa kweli katika roho zetu. Tumsifu.